Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, WHO yatoa wito wa kuwekeza kwenye tafiti na matibabu ya TB kunusuru kizazi cha sasa na kijacho. Umoja wa Mataifa wazindua mashamba huru bila tumbaku nchini Kenya. Na leo mashinani tutasikia kuhusu hatua na changamoto dhidi ya kukabiliana na kifua kikuu. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 24 mwezi Machi mwaka 2022, siku ya kifua kikuu duniani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na sasa karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu za leo. Ikiwa ni siku ya kifua kikuu duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO limetoa wito kwa serikali na wadau kuongeza uwekezaji katika huduma za kifua kikuu na utafiti, hususan kwa watoto na vijana. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Lea Mushi.
Ugonjwa wa kifua kikuu au TB ulishughulikiwa ipasavyo duniani na kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO, maisha ya watu milioni 66 yaliokolewa. Lakini janga la COVID-19 limebadilisha mafanikio hayo kwa kuwa rasilimali nyingi ziliwekezwa katika kupambana na COVID-19, na hivyo kwa mara ya kwanza katika kipindi cha muongo mmoja vifo vya TB viliongezeka mwaka 2020. Wito wa mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus katika siku hii ya TB duniani ni kwa nchi na wafadhili kuongeza matumizi katika uchunguzi, matibabu na kinga ya TB, akitolea mfano mwaka 2020 ambapo ufadhili ulikuwa chini ya nusu la lengo la kimataifa la dola bilioni 13 kila mwaka ifikapo mwaka 2022. Dr. Tedros amesema uwekezaji wa haraka unahitajika ili kukuza na kupanua ufikiaji wa huduma na zana za kibunifu zaidi za kuzuia, kugundua na kutibu TB ambayo inaweza kuokoa maisha ya mamilioni ya watu kila mwaka, ukosefu wa usawa na kuepusha hasara kubwa za kiuchumi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa WHO anayehusika na mipango ya kifua kikuu Dr. Tereza Kasaeva, amesema ili kunusuru kizazi cha sasa na kijacho, ni vyema suala la ufadhili likashughulikiwa kwa haraka, na WHO tayari imetoa miongozo mipya ya namna ya kuwasaidia. Amesema watoto na vijana walio na TB wako nyuma zaidi kuliko watu wazima katika kupata kinga na matibabu. Miongozo ya WHO iliyotolewa leo ni mabadiliko kwa watoto na vijana ili kuwasaidia kugunduliwa na kupata huduma mapema na kusababisha matokeo bora na kupunguza maambukizi. Kipaumbele sasa ni kupanua haraka utekelezaji wa mwongozo katika nchi zote ili kuokoa maisha ya vijana na kuepusha mateso. Akinukuu ripoti ya mwaka 2020 ya TB, Dr. Kasaeva amesema inakadiriwa asilimia 63 ya watoto na vijana chini ya umri wa miaka 15 wenye kifua kikuu hawakufikiwa na matibabu ya kuokoa maisha yao au taarifa zao hazijawasilishwa. Na kwa upande wa watoto walio na umri chini ya miaka 5 hali ni mbaya zaidi kwa kuwa asilimia 72 hawakufikiwa. WHO imeeleza takriban theluthi mbili ya watoto walio na umri chini ya miaka 5 hawakupata kinga ya kuzuia TB na hivyo kundi hilo lipo katika hatari ya kupata ugonjwa huo.
Mamia ya wakulima kwenye kaunti ya Migori nchini Kenya sasa kuachana na kilimo hatari cha tumbaku na kuhamia kwenye uzalishaji wa mazao endelevu na hasa kwenye maharagwe kupitia mradi wa mashamba huru bila tumbaku uliozinduliwa jana Machi 23 na Umoja wa Mataifa. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Uzuri ya maharagwe, kitu ambayo alituambia ambayo ilitufurahisha sana, alituambia hiyo maharagwe inachukua siku 60 na inakuwa tayari, na akatuambia mbegu naye inapatikana kwa njia ya urahisi, na akatuambia tena
Huyo ni mmoja wa wakulima wa tumbaku wa muda mrefu kwenye kaunti ya Migori ambaye ameshuhudia athari za kiafya zitokanazo na kilimo hicho, lakini sasa kwa msaada wa mafunzo kupitia mradi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ya mashamba huru bila tumbaku ameanza kilimo cha maharagwe. Mradi huo ambao umekuwa kwa majaribio kwa muda Kenya umezinduliwa rasmi jana Machi 23 na ni mradi wa pamoja wa shirika la chakula na kilimo FAO, shirika la afya duniani WHO, shirika la mpango wa chakula duniani WFP na ukishirikisha serikali ya Kenya. Reginald Omulo amekuwa mkulima, lakini baada ya kuelimishwa athari zake sasa ameachana na kilimo hicho.
Tuligundua ya kwamba tobacco haikuwa na hygiene sana sana kwa upande ya familia. Kuna magonjwa tofauti tofauti ambao kuja na kilimo ya tobacco. Hata vifo zilikuwa natokea ina Aina ambayo ya kigafla ambayo huwezi jua. Kutoka kwa baba, hawa wanakufa kigafla. Watoto wale wamekuwa brought in in that line wanaendelea kulima, pia wanatoka bure because the lifestyle ni ile ile.
Lakini hiyo siyo changamoto pekee inayowakumba wakulima wa tumbaku kama anavyosema Alice Achieng.
Kilimo cha tumbako ilikuwa na kazi ngumu. Wakati wa kulima tumbako tulikuwa tunaanza mwezi wa 10 na utaenda mpaka mwezi wa 8. Ilikuwa inanipatia kazi ngumu, hata watoto hawakuwa wanaweza kwenda shuleni. Pia kazi ya tumbako ukianza hivyo, unaanza tena na miti, unakata miti na matawi, unasomba. Wakati wa kuweka hiyo matawi ndani ya nyumba ya tumbako, moshi huwa imejaa kwa ile nyumba, na hiyo moshi huwa unafuta kuingia ndani. Hata kama ufuti tumbako tayari unavuta.
Kwa kugeukia kilimo cha maharagwe ambacho miongoni mwa wanunuzi wake ni WFP, wote Reginald na Alice wameona faida zake na wanatoa wito kwa wakulima wengine kufuata nyayo zao.
Na ningependa kuambia wakulima ambayo bado wako kwa tumbako waje niwapatie picha yangu ya x-ray ambayo nilitoka nayo kwa daktari. Kifua imejaa moshi, siwezi kubeba kitu mzito, siwezi kutembea na safari mbali. Na hapa kwa maharagwe hakuna stress.
Wakati tuliwacha sisi sehemu hii, tunaona watoto wengi sana wanaenda mbele na wanaenda secondary, na secondary entrance iko juu sana. Hata vifo ambao zilikuwa tunaiona kwa area hii zimerudi chini sana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na si wakulima wote wale wanalima tobacco. World Health Organization tangu zamani wamekuwa wakifuata namna ya kusaidia wakulima. Wakati huu wamefika kwa wakati. World Food Program and other stakeholders pia ambao wanashughulika na mambo ya prices, tunawashukuru.
Wizara ya Afya ya Kenya imeushukuru sana mradi huo wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ikisema utawasaidia wakulima kuachana na kilimo cha hatari cha tumbaku na kuokoa afya zao na za familia yao, kuwapunguzia gharama za matibabu na kuimarisha uchumi wa familia kwa kuuza maharagwe. Kenya ni nchi ya kwanza iliyochaguliwa kuanza mradi huo, ikichukuliwa kama mdau mkubwa katika mapambano dhidi ya magonjwa yatokanayo na tumbaku.
Hapo baadaye katika mashinani tutamsikia mshauri wa kiufundi wa Komesha TB kutoka shirika la kongamano la maaskofu Katoliki nchini Kenya. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza vile vile kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Hii leo ikiwa ni mwezi mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema mamia ya wakimbizi kutoka Ukraine waliokimbilia Moldova, hasa wazee, familia zenye watoto wadogo na wanawake, wanapewa kipaumbele katika uhamisho wa kwenda nchi ya tatu, Romania, kutoka Moldova, kwa kuwa Moldova, nchi iliyoko kwenye mpaka wa kusini mwa Ukraine, ina rasilimali chache za kukabiliana na maelfu ya wakimbizi ambao wamevuka mpaka katika wiki za hivi karibuni. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa Assumpta Massoi.
Ni katika eneo la Palanka nchini Moldova. Wakimbizi kutoka Ukraine wako hapa wakisubiri basi ili waelekee nchini Romania. Wanakokotana na mabegi na watoto wao, na wengine wamewakumbatia mbwa wao ili kuwakinga na baridi kali katika eneo hili. Mmoja wao hapa ni Evgenia, ameshaketi kwenye basi huku akilengwa lengwa na machozi, na anasema, tulifanya uamuzi wetu wa kuondoka Ukraine haraka sana.
Переночевать. Вот, решение было принято очень быстро, вещи собирались очень быстро, не знаем, все ли собрали, если честно.
Tuliweka mizigo yetu haraka sana, sijui hata kama tulibeba kila kitu.
Вот, но надеемся очень скоро вернуться.
Richard Schilling, mwakilishi wa UNHCR katika Ulaya ya Kati, anasema Moldova imepokea takribani watu 300,000 wakimbizi kutoka Ukraine na raia hata wa nchi nyingine.
Moldova has
Hiki ni kiasi kikubwa kwa Moldova, ni karibu sawa na asilimia 10 ya watu wa Moldova. Tunahitaji kusaidia. Kwa sababu hii watu wanahama kwenda mahali pengine hadi Romania.
To other places, to Romania.
Uhamisho huu wa wakimbizi kutoka Ukraine kuondoka Moldova kuelekea Romania umepangwa kama ishara ya mshikamano na watu wa Moldova na serikali za nchi zote mbili, na kwa msaada wa UNHCR na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM. UNHCR inasema misafara hii ya magari itaendelea kwa kadri inavyohitajika ili kupunguza misongamano kwenye mpaka wa Moldova na kuwalinda wanawake, wasichana na watu wengine dhidi ya hatari kama biashara haramu ya kibinadamu na unyanyasaji wa kijinsia.
Na sasa katika mashinani tuungane na Michael Macharia, mshauri wa kiufundi wa Komesha TB kutoka shirika la kongamano la maaskofu Katoliki nchini Kenya.
COVID-19 pandemic has caused a significant disruption.
Janga la COVID-19 limesambaratisha uwasilishaji wa huduma na juhudi zilizopigwa katika miaka mingi. Janga la korona limeongeza idadi ya vifo na kupungua kwa kugunduliwa kwa maambukizi ya TB. Uwepo wa korona pia umeondoa TB kutoka kipaumbele na hivyo kuelekezwa kwa rasilimali kwingine. Kwa mantiki hiyo, kuna haja ya kuongeza uwekezaji na ufumbuzi kwa ajili ya kuziba pengo katika ugunduzi, tiba na huduma kwa mamilioni ya watu walioathirika na TB. Licha ya changamoto hizi, hatua zimepigwa, kwani kuna juhudi kutoka sekta mbalimbali kwa ajili ya kutokomeza TB na wadau ikiwemo serikali wanawajibika katika matendo na dhamira yao ya kutokomeza TB.
Are becoming more accountable for their actions and commitments towards ending TB.
Shukran na Michael Macharia kwa ujumbe huo. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter kwa jina hilo hilo Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.